Kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, nikiwa na imani kwamba wote tuliokaa hapa na wengine wamekaa katika majumba yao, nimesikia mwitikio kutoka kila pande za eneo hili, wako tayari kwa ajili ya kusikiza neno la Mungu. Nasema kwamba Mungu awabariki sana. Napenda kuchukua fursa hii pia kumshukuru mwalimu mkuu wa shule hii kwa ukarimu wa pekee ambao ametufanyia kutukubali kuja kufanya mikutano yetu katika viwanja hivi pamoja na stafu yake yote. Mungu awabariki sana. Lakini pia nipende kushukuru uongozi wa serikali ya mtaa katika eneo hili, na wao walitupokea kwa upendo mwingi wakatukubalia, na wao baraka za Mungu ziambatane nao. Tutaendelea kuwashukuru, naamini kwamba tutaendelea kushirikiana nao kila siku tunapoendelea kufanya mikutano yetu hii katika maeneo haya. Nipende kusema tu kwamba mikutano hii kama mwenyekiti wetu alivyosema, tunawakaribisha wote, watu wa kila kabila, lugha na jamaa, watu wa dini zote, tunakuja kujifunza neno la Mungu ili tuweze kubarikiwa. Hivyo karibuni sana kwa ajili ya mikutano hii. Jioni ya leo nataka nitangaze kile ambacho tunakwenda kujifunza katika kipindi chote cha wiki tatu zinazokuja. Neno kuu letu la mikutano hii linasema uhakika wa wokovu ni sasa. Uhakika wa wokovu ni sasa. Maana wakati mwingine suala hili la kuokolewa linaleta utata miongoni mwa watu. Tutakwenda kujifunza kwa kutumia Biblia kwamba kumbe tunaweza kuwa na uhakika wa wokovu sasa. Maana Mungu amekwisha andaa utaratibu, amekwisha andaa mpango wa wokovu. Utashangaa kujua kwamba hata kabla dhambi haijaingia duniani tayari Mungu alikuwa amefanya mpango wa wokovu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ujio wako hapa si kwa bahati mbaya, ni kwamba Mungu anakutaka uokolewe. Amina. Ndiyo, anahitaji uokolewe, anahitaji upate wokovu. Nasi tutajadili na kujifunza kutumia maandiko matakatifu uhakika wa wokovu ambao tunaamini kabisa kwamba ni sasa. Na katika kujifunza huko tunaweza tukawa tunajiuliza maswali mbalimbali. Unaitikiaje neema, upendo na msamaha wa Mungu? Unajua hivi vitu kwa pamoja ndivyo vinakuletea uhakika wa wokovu. Na kwa namna mbalimbali inawezekana neema imekuzukia, unaitikiaje neema hii? Na tutajifunza kwamba neema ni kitu gani. Lakini kwa ujumla tunajifunza habari ya upendo wa Mungu. Unajua kuna fungu maarufu sana katika Yohana 3 fungu la 16 linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asifanye nini? Asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na katika fungu hilo utakuta kwamba mambo yote haya matatu, neema ya Mungu, upendo wake pamoja na msamaha wake, yamejumuishwa humu. Na kwa kujifunza hivyo utajua kwamba uhakika wa wokovu unakuwa ni wa uhakika sasa hivi. Bwana asifiwe. Haya ni mambo ambayo tunakwenda kujifunza katika siku zote ambazo tutakuwa hapa tukijifunza kupitia mada mbalimbali, lakini kwa mjumuisho wake ndicho kitu hicho tunakwenda kujifunza kwa uhakika. Lakini jioni ya leo, kwa dakika chache hizi ambazo ziko mbele yetu, tunataka tuseme kitu kimoja cha muhimu sana. Tunapoangalia juu ya uhakika wa wokovu kwa sasa hivi, kuna miujiza mitatu ya neema iokoayo. Miujiza mitatu ya neema iokoayo. Unapokuwa ukiangalia au ukijifunza habari juu ya neema, unaweza ukatambua kwamba kumbe katika neema hii sio jambo moja tu, lakini ndani yake kuna miujiza ambayo inafanya kazi. Neema ni kitu gani? Unajua mtu anaweza kuwa anaitwa neema au ukasema bwana, leo nimepata neema. Neema ni kitu gani unapokuwa ukitafakari? Maana neema imeniangukia leo. Neema kwa tafsiri ya haraka ni kwamba neema ni kitu tupewacho na Mungu. Neema ni kitu tupewacho na Mungu, zawadi ambayo wewe au mimi hatustahili, lakini tunapewa sisi na Mungu mwenyewe kwa mapenzi yake. Ni zawadi isiyostahili, unapewa wewe na mwenye ile zawadi.
Na kwa kiasi kikubwa huwa tunazungumzia ni habari ya Mungu. Wakati mwingine mtu anaweza akachukulia neema kama bahati nzuri, au akasema hii ni karama ya Mungu. Kwa hiyo unapokuwa ukitafakari juu ya neema, uweze kujua kwamba ni kitu cha namna hiyo. Unajua Mungu alipomuumba mwanadamu alimweka katika bustani nzuri. Tunaweza kusema ile ilikuwa ni neema kwa mwanadamu, kwa sababu si kwamba aliomba. Adamu hakuomba kwamba mimi Mungu naomba niende nikakae katika bustani ya Edeni. La, alijikuta yuko katikati ya bustani ya Edeni na anapewa wajibu wa kutenda katika ile bustani. Ile ilikuwa ni neema tu. Unaposoma katika sura ile, kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari ule wa 31, Biblia inasema Mungu akaona alichokifanya, tazama ni chema sana. Kwa hiyo neema ya Mungu haikumkuta Adam mahali pabaya, kwenye shida, kwenye dhiki. La, ilimkuta mahali pazuri kabisa. Maana anasema tazama alichokifanya ni chema sana. Mungu mwenyewe anakubaliana na muumbaji wake kwamba okay, hivi vitu vyote nilivyovifanya vinastahili, na Adamu anakuwa katikati yake. Lakini baada ya muda shida ikaja. Unaposoma Biblia yetu inasema kwamba Adamu akatenda dhambi kwa kula tunda la mti ambao ulikatazwa. Anapokula lile tunda la mti uliokatazwa, anakuwa amevuruga mpango mzima wa Mungu. Dhambi ikaingia, kwa sababu Mungu ametoa maagizo, yeye hakuyatekeleza, anayavunja yale maagizo ambayo Mungu ameyatoa. Unaona kwamba shida inaingia katika dunia hii. Mungu alikuwa amemwambia Adamu kitu kimoja, kwamba siku utakayokula mti wa matunda haya niliyokukataza, hakika yake utakufa. Umeme ni kitu kizuri unapokitumia, lakini ule umeme wenye volti kubwa sana, hizo waya zinazopita huko juu, tunaamini kwamba ukigusa tu, muda huo huo unapogusa, basi na uhai wako unatoweka. Nafikiri watu walidhania ndicho hicho Mungu alichokuwa akisema, kwamba siku ile utakapokula lile tunda, basi utakufa hapo hapo. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, ni kwamba neema ya Mungu ilifanya kazi. Bwana asifiwe. Ni neema ya Mungu tu kwamba Adam na Hawa hawakufa saa ile ile. Ndio maana tunasema kwamba Mungu alikuwa ametayarisha mpango ambao katika huo mwanadamu anapata ukombozi. Neema ya Mungu ilimsababisha Adam na Hawa wasife dakika ile ile, kama vile mtu anavyogusa umeme akafa, ili kwamba waweze kupata ukombozi. Wapendwa, hata sisi wa mara nyingi tunatenda dhambi, tunatenda dhambi ambazo tungestahili kufa, lakini kumbe tunapotenda dhambi na hatufi, basi neema ya Mungu inafanya kazi ndani yetu. Unaitikiaje neema hii? Unaitikiaje neema hii? Na mimi ninaitikiaje neema hii? Unajua, pamoja na kwamba wamefanya dhambi, hawakutoka pale wakamkimbilia Mungu. Kitu cha uhakika ni kwamba wanaondoka kutoka katika bustani ile nzuri, wanakwenda wanajificha. Sasa hawa watu wameumbwa na Mungu, Mungu ambaye ana uwezo wa kujua kila mahali, Mungu ambaye anaweza akaona kila mahali, lakini kwa mawazo yao mafupi wanafikiri kwamba hapa tulipojificha basi Mungu hawezi akatuona. Si sahihi. Na ndipo maana Mungu anapokuja anamuuliza Adamu, Adamu uko wapi? Si kwamba alikuwa hamuoni, ila alitaka ajitambue. Adamu alitaka ajitambue, na kwa kujitambua kule, kumbe ni swali ambalo lilikuwa likiambatana na ile neema ambayo Mungu ameishusha kwake. Adamu anasema nimejificha. Kwa nini? Umekula lile tunda nilokuagiza usile. Anaanza kutoa sababu, ni huyu mwanamke uliyenipa. Mwanamke naye anatoa sababu, ni nyoka amenidanganya. Sasa Mungu hawezi kumuuliza nyoka kwa sababu anajua nyoka hawezi kuzungumza, na anasema anatoa adhabu pale. Lakini pale pale katika bustani ya Edeni bado kuna neema iokoayo. Bwana asifiwe. Mungu anakwenda, wao wamejifunika majani wakifikiri kwamba wanaweza kujisitiri, lakini Mungu anakwenda pamoja na adhabu alizowapatia, lakini anawaletea neema ya kuwavika vazi la ngozi. Bwana asifiwe. Ile ilikuwa ni neema. Badala ya wao kufa, mnyama anakufa badala yao, ili waweze kutafakari na kuona kwamba wanaweza kupata nafasi ya pili ya kuokolewa. Na Adam na Hawa baada ya kuvikwa lile vazi la ngozi, wanapata kibali machoni pa Mungu cha kuendelea kuishi, lakini si katika ile bustani ya awali. Wanafukuzwa, wanatolewa pale. Bado ile ilikuwa ni neema ya Mungu ikifanya kazi ndani yao.
Kwa hiyo tutaendelea kujifunza mambo mengi. Huo ni muujiza wa kwanza kwamba pamoja